Kubwa zaidi ni kuhusiana pia na kiungo Balla Moussa Conte, mchezaji ambaye pia klabu ya Simba na Yanga wameingia vitani kupata sahihi yake, na taarifa ambayo tunayo mchana wa leo ni kwamba timu ya Yanga wanaamini biashara ya mchezaji Balla Moussa Conte ilishaisha na hawana mpango wa kurudisha fedha timu yake ambayo pia ni Sfaxien, lakini pia Yanga umeshatuma tiketi ya ndege kwa ajili ya mchezaji huyo, na kwa sasa Yanga haina mawasiliano na Balla Conte na haijulikani pia alipo, lakini pia kwa kuwa Mbando yupo anaweza akatujuza kwa mengi ya kimichezo. Kimataifa tutaendelea kuyazungumza. Mbeumo leo ni siku ya 44 akitajwa pale Manchester. Kunani Mbando yupo kwa ajili ya michezo ama Sports Gallery kwa siku ya leo. Ndugu yangu, habari za mchana?
Ni njema kabisa sana, habari za kwako?
Habari za kwangu ni njema. E bwana, karibu kwenye Sports Gallery. Inaonekana pia Balla Conte haitaki Yanga, lakini pia Yanga inamtaka Balla Conte. Which is which, ndugu yangu? Ni dili ambalo pia weekend nzima iliyopita, wiki iliyopita imezungumzwa sana na sana na sana. Siku ya leo taarifa tulionao ni kwamba Yanga wamekwisha kutuma ndege, huku hakuna mawasiliano kati ya Balla Conte pamoja na Young Africans. Kuna nini nyuma ya pazia?
Balla Conte anamilikiwa na klabu. Kwa hiyo timu ambayo inamhitaji Balla Conte, iwe ni Simba iwe ni Yanga, lazima wapeleke ofa pale katika klabu ya Sfaxien ya pale nchini Tunisia ili wafanye biashara, wakikubaliana kwa mkataba ambao Balla Conte amesaliwa nao pale Sfaxien, kuvunja mkataba na fedha zote za usajili kumhusu Balla Conte wanazipeleka Sfaxien, alafu wanakuja pia kufanya mazungumzo na mchezaji mwenyewe ili saini mkataba kujiunga na timu ambayo anataka kwenda kujiunga nayo. Taarifa za mwanzo ziliwahusisha Simba, walimtaka Balla Conte, lakini baadaye taarifa zikaja kwamba Balla Conte Young Africans pia na walipeleka ofa ambayo kwa upande wa Simba wao walitaka kuilipa ofa yao kupeleka pale Sfaxien kwa mgawanyo, yani wanapeleka fedha nusu ya kwanza afu baadaye wanakuja kumaliza nusu ya pili, kitu ambacho klabu ya Sfaxien walikikataa. Baadaye Young Africans wao wakasema watapeleka hela yote, yani watamaliza yote, hakuna deni ambalo watadaiwa. Baadaye ikawa kwamba Young Africans wamefanya mazungumzo na Sfaxien, makubaliano yao yalikubaliwa na klabu, lakini kwenye swala zima la kupeleka hela, taarifa zilisema kwamba Young Africans, kwa taarifa za ndani, Young Africans walipeleka fedha ya mchezaji. Ni kitu ambacho hakipo sawa. Yani lazima kwanza upate ITC ya mchezaji ndio upeleke fedha ya mchezaji ambayo mmemnunua kutokea klabu A anakwenda klabu B. Lazima mkachukue ITC kutokea kwa klabu ya Sfaxien ndio mpeleke fedha. Na sasa Young Africans, kwa taarifa za ndani ni kwamba wao walipeleka fedha alafu wanakwenda kuchukua ITC. Kwa hiyo umeona jinsi mambo yalivyo.
Wapo beyond the time.
Wako beyond, yako mbele zaidi. Kwa hiyo limekuwa ni dili ambalo lina purukushani kubwa sana. Simba, Yanga, Azam pia nao wanatajwa kwenda kumtaka Balla Conte, na taarifa za hivi punde ni kwamba Young Africans, taarifa za ndani hizo, Young Africans huenda rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akasafiri hivi leo ama ndani ya wiki hii kuelekea pale nchini Tunisia kukamilisha dili hilo la Moussa Balla Conte, kiungo defensive midfielder kutokea pale Sfaxien, raia wa Guinea ambaye ana umri wa miaka 23. Kwa hiyo tusubiri, taarifa zimekuwa ni nyingi sana kumhusu Balla Conte, mara kamalizana na Yanga, mara bado, mara wapo katika mazungumzo na Simba. Kikubwa muda ndio utaongea. Sasa hivi anazungumzwa haya, anazungumzwa haya.
Okay, kabla ya kufinalize hii issue inaleta scenario fulani inayofanana na Gyökeres kwenda Manchester United na baadaye mchezaji anaipenda Arsenal, kama unakumbuka scenario hiyo. Mwisho wa siku mchezaji alipewa kipaumbele kwamba achague anako kupenda kwenda, sawa?
Yeah.
Manchester alikuwa na uwezo wa kwenda Manchester, lakini kulingana pia na Manchester itashiriki UEFA msimu ujao, Gyökeres akaichagua Arsenal, klabu ambayo pia toka utotoni alikuwa anaipenda, si ndio? Hii inaonyesha kwamba Balla Conte anaitaka Simba, priority yake ni Simba, lakini Yanga wao wanahitaji huduma ya mchezaji Balla Conte. Kwa nini mchezaji asingepewa kipaumbele kwamba anachokipenda yeye izingatiwe? Yawezekana Simba anapeleka hela kwa mafungu, lakini kwa nini kwa historia jana inaonyesha kwamba Balla Conte amewambia CS Sfaxien kwamba waisikilize maongezi ama upande wa Simba ili waweze kubalance Jambo. Sasa inaonekana kwamba Yanga wao wapo beyond the time. Kwa maana hiyo siku ya leo kuna taarifa zinaeleza kwamba tayari wamekwisha kutuma tiketi ya ndege, imebaki kwa timu ya CS Sfaxien kuishawishi ama kumshawishi mchezaji. Kwa nini Yanga, kwa nini dili hili linaonekana kwamba kuna mmoja ambaye anataka likamilike kwa haraka na kuna mmoja ambaye kuna namna na demadema?
Unajua mchezaji siku zote mchezaji ambaye ni bora lazima vilabu vitamtolea macho. Hivi leo tunamzungumza Feisal Salum Feitoto Tanzania, Simba, Yanga na vilabu vya nje ya Tanzania vinamtolea macho, wameona potential ambayo yuko nayo Faisal. Unakuja kumzungumzia Balla Conte na CS Sfaxien, msimu huu akiwa na CS Sfaxien kwenye ligi kuu ya pale nchini Tunisia amekuwa bora sana kwenye michuano ya kombe la shirikisho, ndipo ambapo Simba waliweza kumshuhudia na kocha Fadlu Davids ndio kipaumbele chake cha kwanza kwenye listi ya wachezaji ambao anawahitaji. Moussa Balla Conte ndio mchezaji wa kwanza. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo potential aliyoko nayo Balla Conte, hususani pia katika klabu ya Simba ameondoka mtu kama Fabrice Ngoma. Wanamhitaji mtu kama Moussa Balla Conte kwenda kuziba nafasi ya Fabrice Ngoma. Na kwenye usajili kuna mambo mawili nimezungumzia, kwa nini CS Sfaxien wao wasiangalie kwanza kile ambacho mchezaji anakitaka kwamba anataka kwenda Simba, lakini jua kwamba klabu kwanza inaangalia maslahi yake kwanza, alafu mchezaji anaangalia pia maslahi ambako anakwenda, lakini pia ni kitu gani ambacho anapenda ama ni timu gani ambayo anapenda kwenda. Kwa hiyo kwa CS Sfaxien wao wanachokiangalia ni maslahi zaidi, kwamba kuna fedha milioni 900 imeletwa kwa upande wa Simba labda, ama Yanga ameleta milioni 900 alafu Simba ameleta milioni 700. Cha kwanza utaangalia ile milioni 900 manake ndio fedha ambayo iko juu. Kwa hiyo cha kwanza CS Sfaxien ambacho wanakiangalia ni upande wao, kitu ambacho wanakitaka wao kitatimizwa. Kwa upande wa Yanga wanakitimiza, lakini kwa upande wa Simba wao imeonekana ni kwamba wanalipa nusu nusu.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza CS Sfaxien ndio wanamiliki mchezaji, kwa hiyo watafanya mazungumzo na klabu ambayo wao wanaona kwamba itakuwa na faida kwa upande wao. Lakini cha pili kwa mchezaji, yeye anaonekana kwa taarifa anatamani kwenda Simba Sports Club. Sasa hapo yani ni vitu viwili vinapishana. Klabu ndo wanamiliki mchezaji, ndo wana maamuzi ya mwisho kwamba huyu mchezaji tunamuuza kwenda sehemu fulani. Unamzungumzia Gyökeres tokea Sporting Lisbon, Sport Lisbon wameweka fedha mezani, lakini Arsenal wanamtaka mchezaji. Mwanzo fedha ilikuwa ni kiasi cha euro milioni 90. Baadaye Sporting Lisbon wakapandisha dao. Sasa Arsenal wakademadema wakaona kwamba hii fedha tutaweza kuifikia, wakademadema, na mchezaji mwenyewe anatamani kwenda Arsenal, lakini klabu yenyewe inamzuia mchezaji kwamba lazima watimize matakwa, walipe kiasi fulani cha fedha ndio uondoke. Kwa hiyo klabu ndio ina mamlaka kummiliki mchezaji. Kwa hiyo CS Sfaxien wao wana mamlaka kummiliki Moussa Balla Conte, ndio watakaoamua kwamba ofa gani ambao wanaichukua. Lakini jambo la pili ni mchezaji mwenyewe anatamani kwenda wapi. Kwa hiyo ni mambo mawili hayo yapo hapo yanazidi kuonekana kwa upande wa CS Sfaxien, mchezaji na kule ambako anatamani kwenda. Kwa hiyo tusubiri muda utaongea zaidi, maana anazungumzwa mengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwamba kamalizana na timu A, huku inazungumzwa kwamba yupo katika mazungumzo na timu B. Kwa hiyo muda utazungumza zaidi kwamba anakwenda upande.